Baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wanazidi kuishutumu serikali kwa kutumia polisi visivyo na kuwahangaisha waandamanaji. Akizungumza katika shule ya upili ya Mukwaya, eneo bunge la Bumula, mbunge eneo hilo Wamboka Wanami anaelezea kusikitishwa kwake na hatua ya serikali kumwondolea mkewe wa rais wa kwanza Mama Ngina walinzi wake, huku akimsuta Rais William Ruto kwa kufeli katika maamuzi yake. Wamboka hata hivyo ameshikilia msimamo kuwa wataunga mkono juhudi za kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kushinikiza kutupiliwa mbali kwa sheria ya bajeti mwaka wa 2023-2024.
Unaweza piga watu risasi usiku na mchana kila siku, vile sasa wanapiga watu risasi, lakini Mungu si Adhumani, kila mtu atakufa. Sasa mimi naambia Mheshimiwa Rais, chunga kabisa hiyo line unachukua, kuua watu ovyo ovyo, hata wengine watoto wadogo wanawapiga risasi, kwa sababu watu wamesema maisha imekuwa ngumu, ushuru imeenda juu. Mama Ngina alikuwa bibi ya Kenyatta, Kenyatta yule rais wa kwanza wa Kenya. Mama Ngina amekuwa na security sio kama mama ya Uhuru Kenyatta, amekuwa na security kama bibi ya rais wa kwanza wa Kenya. Ngali ngali no wicha nonula, ukikuja kunyang'anya mama mzee kama huyo security, wewe una roho gani? Una roho gani? Na kila mtu ana mama. Hata Ruto wewe una mama. Hata Ruto wewe una mama. Vile una deal na mama wa wenzako, ndio vile mama yako atashughulikiwa. Na power is transient. Wewe leo ni rais, kesho utakuwa mwananchi wa kawaida. Sasa mama yako akiwa hapo, mtu akiguza yeye, wewe utafurahi.